Na jambo hili linathibitishwa na mambo yafuatayo. La kwanza ni namna Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na kuratibiwa na Chama cha Mapinduzi ilivyoweza kuchakatua na kusimamia kwa misingi ya upendeleo zoezi zima la uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani uliofanyika Oktoba mwaka jana. Aidha, hali ya uchaguzi wa Zanzibar ambapo wote ni mashuhuda kwamba wale waliochaguliwa kihalali na wananchi kwa maana ya rais wa Zanzibar na wawakilishi katika baraza la wawakilishi hawajaweza kupewa fursa ya kuongoza kama ambavyo maamuzi ya wananchi yaliamua, na hivyo kupelekea sintofahamu kubwa katika masuala ya kisiasa, kiuchumi na hata kiutawala ndani ya nchi mshirika wa muungano Zanzibar. Tatu, chaguzi mbalimbali za mamea na wenyeviti wa halmashauri ambazo kimsingi zilistahili kuakisi maamuzi ya wananchi katika uchaguzi wa madiwani wakati wa uchaguzi mkuu. Hatukutegemea tena upatikanaji wa mamea na wenyeviti wa halmashauri ni kampeni nyingine tena, ni operation nyingine tena inayohitaji kubadilisha na kuchakachua sheria. Lakini wote tunaona hadi leo jiji la Dar es Salaam halijaweza kupata meya na maeneo mengine wenye viti wa halmashauri wamepatikana kwa madiwani wa upinzani kufungwa. Tumeona kilichotokea Tanga kwa madiwani wa chama cha wananchi CUF, mambo yaliyotokea Sumbawanga kwenye halmashauri ya Chadema, mambo yaliyotokea Kyerwa, yaliyotokea Kilombero, yanayotokea Dar es Salaam na maeneo mengine kadha wa kadha katika nchi.